Ni siku njema ambayo tumeweza kupewa na Maulana. Karibuni tena wanafunzi katika kipindi chetu cha siku ya leo. Mwanzo kabisa, jinsi mnafahamu kwamba tuko katika msimu au tuko katika kipindi cha ugonjwa wa korona. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba hata kama uko kule nyumbani unajitilia maanani, unakinga kuvaa barakoa, kama ni viyeyusi pia viweze kuvitumia, kwa sababu ugonjwa huu kwa hakika ni hatari. Mwenye lugha akasema kwamba kuzuia ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kuelekezana, tuweze kujifunza kuhusu ngeli za Kiswahili. Na jinsi ambavyo mnaweza kufahamu kwamba hauwezi elewa lugha ya Kiswahili kama utashinda kuweza kufahamu ngeli nini. Ndipo sasa siku leo nimeweza kuchukua wakati tuweze kujifunza kuhusu ngeli za Kiswahili. Mwanzo kabisa utagundua kwamba ngeli nini? Ngeli au katika Kiswahili, kabla tuweze kuona maana ngeli, utagundua kwamba katika Kiswahili zipo nomino au majina mbalimbali. Majina haya hupangwa katika makundi mbalimbali kulingana na utaratibu fulani wa kisarufi wa kundi lile. Kwa hivyo hilo kundi ambalo tunalizungumzia pale ndio linaitwa ngeli. Kwa hivyo ngeli nini basi? Ngeli ni kundi la majina au nomino zenye sifa zinazofanana kisarufi katika lugha ya Kiswahili. Lazima kuwe na utaratibu fulani au jamii fulani, na katika jamii unagundua kwamba kuna mambo ambayo hufanya ile jamii inajulikana kama ni jamii ya mahali fulani. Kwa mfano kama Wakenya, tulikuwa tunafahamu kwamba sisi ni Wakenya kwa sababu tunatoka katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hilo ndio kundi letu. Kwa hivyo Kiswahili pia kuna nomino, majina tofauti ambayo katika kila kundi. Kwa hivyo ngeli nini? Ngeli utagundua kwamba hutajwa kutokana na viambishi awali vinavyotumika katika kitenzi kwa umoja na kwa wingi. Kwa hivyo kitenzi ni nini mwanzo? Kitenzi ni aina ya jina. Kwa hivyo ni tendo. Tendo. Kwa hivyo utagundua kwamba katika hali ya umoja na wingi lazima ile ngeli itaweza, viambishi vitaweza kutokana mahali pale. Kwa hivyo ili kufahamu lugha ya Kiswahili vyema, huna budi kama ibada kuweza kuzingatia ngeli zote au makundi haya yote ya Kiswahili pamoja na viambishi ngeli. Kwa hivyo ngeli hutajwa kutokana na viambishi awali vinavyotumika katika vitenzi kwa moja na kwa wingi. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kujua kwamba kila kundi la nomino huwa na aina fulani nomino ambazo huwa na kanuni zake. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kuwa nomino zinazopatikana katika kundi moja huzingatia au hufuata kanuni fulani, sheria fulani za kundi hilo. Jambo ambalo nataka tuweze kufahamu wanafunzi katika sehemu hii, katika ngeli utagundua kwamba nomino inapowekwa katika kundi fulani, upatanisho wa ngeli hiyo huathiri maneno. Kwa hivyo nomino huathiri sana umbo la kitenzi ambacho inaambatana nacho. Kwa hivyo mambo nataka tuweze kuwazingatia na hapa. Kwa mfano tumeweza kugundua kwamba ngeli ni nini na tumejua kwamba ngeli hutajwa kutokana na viambishi, kutokana na kitenzi. Basi kuna ngeli ambazo katika Kiswahili kuna ngeli nyingi sana, lakini kutoka kulingana na mtaala ambao tuko nao kuna ngeli 12 ambayo tunaenda kuzungumzia. Mwanzo kabisa, jinsi ambavyo nafahamu kwamba tuko na ngeli ya awa ambayo tutaenda kuzungumzia baadaye. Tuko na ngeli ya ui ambayo pia ni ngeli ambayo inafaa tuweze kufahamu. Tuko na ngeli ya kivi, ngeli ya kivi, pia tuna ngeli ya lia, li, ya, alafu pia tuko na ngeli ya uya, ngeli ya u, ya, alafu pia tuko na ngeli ya ya, ngeli ya ya ya, alafu pia tuna ngeli ya ii ambayo pia tutaangalia jinsi ambavyo ngeli viambishi vyake ni vipi. Pia tuko na ngeli ya izi, ngeli ya izi, kuna ngeli ya uzi, alafu pia kuna ngeli ya uu, alafu pia kuna ngeli ya kuku, kuku, alafu tutazingatia pia ngeli ya pa, ku, mu. Hizi ni ngeli ambazo kulingana na mtaala wetu ambao tunazizungumzia, lakini kwa siku ya leo mtaniruhusu tuweze kuzungumzia ngeli hizi tutaenda kuzungumzia ngeli hizi tatu kwa mwanzo, alafu kipindi chetu kingine pia tutachukua hizi tatu mpaka tuweze kuzikamilisha. Kwa hivyo nitaanza na ngeli ya awa. Nitaanza na ngeli ya awa kama ngeli yetu ya mwanzo ambayo tutaizungumzia siku ya leo, ngeli ya awa. Na ukiangalia ngeli hii kuweza Kabla tuende katika ngeli, utagundua kwamba ngeli ya awa hutumika kurejelea viumbe vilivyo na uhai, kurejelea viumbe vilivyo na uhai. Kwa mfano, hii ngeli hurejelea viumbe vilivyo na uhai. Uhai, uhai, tunazungumzia nini hapo? Kuna wanyama katika kundi hili, kuna wanyama na pia katika kundi hili kuna na watu, wanyama na watu, wanyama na watu. Kwa hivyo ngeli ya awa inarejelea hivi. Tunapozungumzia kuhusu ngeli hii, utagundua kwamba majina katika ngeli hii ya awa, majina katika ngeli hii ya awa huanza kwa sauti ma, huanza kwa sauti ma. Majina katika ngeli huanza kwa sauti ma katika umoja, katika umoja. Na kwa wingi majina haya huanza kwa sauti wa katika wingi, huanza kwa sauti wa katika wingi. Hivyo hata hivyo, kuna baadhi ya majina ambayo huwa inachukua miundo tofauti tofauti katika ngeli hii, lakini wingi wa majina yanaanza hapa. Kwa mfano, ukiangalia jina tunapopata mfano wa jina ambalo linaanza kwa sauti ma, naweza chukua jina kama neno mgonjwa. Mfano, ukiangalia neno mgonjwa, mgonjwa huanza kwa sauti ma, kwa sauti ma. Lakini kwa wingi tunapoandika neno katika hali ya wingi, utagundua inaanza kwa sauti wa. Kwa hivyo inakuwa ni wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa. Kwa hivyo inaanza kwa sauti ma. Mfano mwingine unaweza chukua neno kama mtu. Mtu inaanza kwa sauti ma, kwa wingi inakuwa nini? Watu. Kwa hivyo inaanza kwa sauti wa, kuashiria kwamba majina haya yako katika ngeli ya awa. Bali nataka tuzingatie hivi tena, katika nyanja nyingine utagundua kwamba kuna nomino nyingine ambazo hazichukui mianzo wa sauti ma na pia haichukui mwanzo wa sauti wa. Kwa hivyo ina miundo tofauti tofauti. Mfano wa majina hayo, unaweza weka jina kama nyati, jina kama nyati, au mfano jina kama kifaru. Kifaru hii ni ki. Kwa hivyo ki haianzi kwa sauti m au kwa sauti ma, bali inaanza kwa ki, lakini kwa wingi inakuwa vifaru. Kwa hivyo jina hili liko katika ngeli ya awa kwa sababu ni mnyama, na tumesema kwamba ngeli ya awa ni majina ya wanyama na watu. Kwa hivyo kifaru ni mnyama. Jina mfano mwingine, kuna neno kama mbuzi. Neno kama mbuzi. Mbuzi pia inaanza kwa sauti ma, kwa sauti ma, lakini kwa wingi hatusemi wa mbuzi, hapana, bali inabakia kuwa nini? Mbuzi, inabakia kuwa mbuzi. Kwa hivyo hii mbuzi pia iko katika ngeli ya a wa, katika ngeli ya a wa. Kwa hivyo hivi ni majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya awa. Jambo ambalo nataka uweze kulifahamu mwanafunzi ni kwamba katika ngeli hii usisahau kwamba kuna majina ambayo ni wanyama na watu yako katika ngeli hii. Wingi wa majina naanza kwa sauti ma, alafu kwa wingi kwa si wa. Alafu katika pia kuna dhana nyingine ya kwamba majina mengine hayaanzi kwa hii kwa maana wa, bali yanaanza yanachukua miundo tofauti, lakini kwa sababu ni wanyama na watu yanapatikana katika ngeli hii. Kuashiria nini? Kuashiria kwamba tunapozungumzia kuhusu uhai, lazima kiumbe hiki kiweze kuwa kina roho, kina roho, pia kiweze kuwa kina damu, pia kiweze kuwa kina damu na kina uhai. Kwa hiyo ndio nasema hiyo ni ngeli ya a wa. Ngeli ya pili ambayo nataka tuweze kuizungumzia siku ya leo, nataka tuingie katika ngeli ya ui, ngeli ya ui, tuingie katika ngeli ya ui.
Ngeli ya ui. Ngeli ya ui, ngeli ya ui, ngeli hii ya ui nayo si ngeli gumu, ni si ngeli gumu. Nataka tuweze kuona jinsi mbona gani nasema kwamba ngeli hii si ngeli ngumu. Ni kwa sababu gani? Ngeli ya ui ina urahisi wake haswa. Ngeli hii kile ambacho kinatendeka ni kwamba utagundua kwamba majina katika ngeli hii au nomino, majina katika ngeli hii ni viumbe ambavyo visivyo, ni vitu visivyo na uhai, vitu visivyo na uhai, vitu visivyo na uhai, na ambavyo majina yake haswa vitu visivyo na uhai, na majina yake haswa huanza kwa sauti ma katika umoja, huanza kwa sauti mu, na pia huanza kwa sauti hii, sauti mw, mw. Na haya majina tunapoandika katika wingi, basi majina haya yote hugeuka yanaanza kwa hii silabi mi, huanza kwa silabi mi. Kwa hivyo huwakilisha nomino zisizo na vitu vya uhai ambavyo majina yake huanza kwa sauti hii, alafu kwa wingi inaanza na mi. Kwa sauti mu, kwa silabi mu, kwa wingi inaanza na silabi mi. Kwa sauti mw, kwa wingi inaanza kwa silabi mi. Tuangalie mfano wa jina lote ambalo linaanza kwa mu. Mfano kwa neno kama mfupa. Mfupa. Kwa wingi tunaandika mifupa. Kwa wingi itakuwa mifupa. Mfano mwingine wa jina ambalo linaanza kwa m, kuna neno kama mtambo. Mtambo. Kunaweza kuwa kuna mtambo wa kusiaga mahindi, kuna mtambo katika kampuni zetu, kuna mitambo mingi. Kwa wingi itaanza itakuwa nini? Mitambo. Ukiangalia kwamba inatii sheria ya ngeli ya ui. Jina lingine ambalo linaanza kwa sauti M, mu, kwa silabi mu, neno kama mua. Mua. Kwa wingi inakuwa ni miwa. Kwa hivyo imeweza kutii sheria ya ngeli ya ui. Mfano wa jina ambalo linaanza kwa herufi, kwa sauti hii, kwa neno kama mwiko. Mwiko. Na katika mwiko tunapoandika wingi wa mwiko itakuwa miiko. Miiko. Kwa hivyo hii miiko basi imeweza kutii sheria hii. Kama ni mwaka, miaka. Mwaka, mwaka inakuwa miaka. Mwaka inakuwa miaka. Kwa hivyo wingi wa majina haya ni vitu ambavyo visivyo na uhai, vinaanza kwa sauti hivi. Kwa hivyo mwanafunzi, itakulazimu nawe uweze kufanya utafiti wa majina mengi ambayo yako na mianzo hii, na ujaribu kuona kama viambishi vyako ngeli vitakubaliana na sheria ya ngeli ya ui. Na jambo lingine ambalo nataka kuweza kuelezea kama tanbihi ama wazo ambalo sitaki kuweza kulisahau ni kwamba wingi ngeli hii huitwa ui kwa sababu katika umoja vitenzi huanza kwa u. Katika umoja vitenzi huanza kwa u, na katika wingi vitenzi huanza kwa i. Kumbuka katika sehemu hii tulisema hivi kwamba ngeli hutajwa kutokana na viambishi awali vinavyotumika katika vitenzi. Kumaanisha nini? Ngeli ya ui, vitenzi katika umoja huanza na u, na katika wingi huanza na i. Vitenzi katika ngeli hiyo. Naam. Ngeli ya tatu ambayo nataka tuweze kuizungumzia kwa sasa kwa kiduchu kabisa, nataka tuweze kuangalia ngeli ya li ya. Ngeli ya li ya. Ngeli ya li ya kwa siku ya leo. Ngeli ya li ya. Tunapozungumzia ngeli ya li ya, utagundua kwamba hii husimamia nomino zenye miundo tofauti, kumaanisha kwamba nomino au majina katika ngeli hii, majina yana miundo tofauti, miundo tofauti, miundo tofauti, na tutaangalia mifano. Na licha pia jambo hili ambalo tunaweza kufahamu ni kwamba kama ina miundo tofauti, pia utagundua kwamba Ni vitu au majina haya pia ni ya viumbe visivyo na uhai. Vitu visivyo na uhai, vitu visivyo na uhai. Ngeli hii pia hutumika kutaja majina yote katika hali ya ukubwa. Pia majina katika hali ya ukubwa, majina katika hali ya ukubwa. Unapoandika nomino fulani ugeuze katika hali ya ukubwa, basi jina hilo litaingia katika ngeli ya li ya. Hata kama neno hilo katika ngeli ya kivi. Tutaweza kuangalia mifano. Kwa hivyo yakiwemo majina ya watu, wanyama, bora katika hali ya ukubwa yanaingia katika ngeli hii. Kwa hivyo majina mengi katika ngeli hii huanza na G au huanza na J katika umoja. Majina haya huanza katika umoja hapa. Jina lote ambalo linaanza na G au J katika umoja basi kwa katika ngeli hii. Na yanapobadilika katika wingi, utagundua kwamba majina haya yataanza kwa silabi ma au yataanza kwa silabi me katika wingi. Kwa hivyo ikianza na ma katika wingi itakuwa wingi. Tuangalie mfano wa jina kama hili. Utagundua kwamba majina haya kwa wingi, utagundua kwamba kuna jina kama jimbo. Jinsi unafahamu kwamba nchi yetu ina majimbo 47. Kwa hivyo kuna jimbo katika umoja, kwa wingi inakuwa majimbo. Majimbo. Maana imeanza na G, kwa wingi inakuwa hiyo. Jina lingine unaweza weka pale neno kama jino. Jino itaanza na hii, kwa hivyo inakuwa nini? Meno. Meno katika hali ya wingi. Majina mengine katika dhana hii, katika ngeli, utagundua kwamba huanza kwa sauti nyingine. Kwa mfano majina yanaweza anza kwa sauti ba au sauti da au sauti ga au sauti ka, na pia kuna majina ambayo yanaanza kwa sauti za na mwisho kabisa na kadhalika, hata si mwisho kabisa. Mfano, neno kama ikianza kwa sauti ba, kuna neno kama bati, kwa wingi inakuwa mabati. Kwa hivyo unaona imeweza kutii sheria hapa, hata kama mwanzo wake si G na hiyo nyingine. Kwa hivyo nyingine unaweza pata kuna majina kama mengi ambayo yanaanza kwa sauti hizo. Na wingi ukiona maanza kwa sauti hizi ambazo tumeziweka hapa, majina haya katika wingi huanza kwa silabi ma. Mfano tumeona bati inakuwa mabati katika sehemu hiyo. Kwa hivyo kwa kiduchu nitaweza kuelezea maybe kuweza kukamilisha somo letu leo, nitamweleza hivi ya kwamba mambo muhimu, jambo muhimu ambalo nataka uweze kuzingatia katika ngeli hii, mwanzo lazima uweze kuwa umefahamu maana ya ngeli nini, na tumesema kwamba ngeli ni kundi la majina au nomino zenye sifa zinazofanana kisarufi katika lugha ya Kiswahili. Pili ni kwamba lazima uweze kufahamu wewe kama mwanafunzi kuwa nomino zenyewe zinaweza kuwa na maumbo tofauti tofauti. Ndiposa tumeona kuna umbo la J, kuna umbo la sauti hizi, alafu iweze kufahamu kwamba tofauti bila sifa zake katika upatanisho wa sarufi. Kwa mfano kuna umbo tofauti tofauti, lakini katika wingi utagundua kwamba viambishi ngeli vinakubaliana. Tatu, nataka uweze kufahamu kwamba Kiswahili ni ngeli na bila ngeli si Kiswahili. Kwa hivyo tuweze kujifunza jinsi ya kutumia ngeli, jinsi ya kuweza kutumia ngeli. Na tunapofanya hivyo utagundua kwamba tutaweza kujua katika mfumo wa kisasa, utaweza kugundua kwamba Kiswahili chetu kinaweza kuwa kirahisi na tutaweza kuelewa jinsi ambavyo mambo yanaweza kufanya. Kwa hivyo kazi ambayo nitakuachia mwanafunzi kwa siku ya leo ni kwamba uweze kufanya mazoezi kwa wingi, haswa kuhusu ngeli ambazo tumeweza kuziangalia hapa, ngeli ya awa, ngeli ya ui na ngeli ya lia. Unapofanya hivyo utakuwa ujipe mazoezi kwa undani sana, kwa sababu kumbuka kwamba mazoezi yanakufanya unaweza kuelewa haswa kile ambacho unaweza kukifanya.
Na kama utahitaji kuweza kupokea swali, kama una swali unataka kuweza kuuliza, usisite kuweza kubonyeza kidude pale chini, eka komenti yako pale chini, alafu nitaweza kuishughulikia tunapozidi kusemezana katika Kiswahili. Na kama kuna swali litie pale pale, nitalishughulikia, nitaweza kujibu kwa wakati ambao unafaa. Asanteni sana kuweza kunisikiza, na Mola aweze kuwaridhia kudra zake nyingi na muweze kusherehekea wakati wenyu kule nyumbani. Asanteni.